Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, wale wote ambao wanaifuatilia chaneli yetu hii, kwa sababu tunafuatiliwa na Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Leo tunakuja na maudhui na mada ambayo kwamba watu wengi walikuwa wanaiomba siku nyingi, na leo biidhnillahi, kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakwenda kuileta mada hiyo biidhnillahi Ta'ala. Mada ambayo leo tunakwenda kuileta ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, mada ambayo jinsi gani unaweza kufanya ili kuufungua mwili wako, aidha kwa maradhi, aidha mambo yako yamekuwa magumu, yamekuwa mazito. Tuliwahi kutoa darasa nyuma mbalimbali huko, lakini leo tunakwenda kuhitimisha katika sehemu ya mwisho ya darasa hili. Na kadhalika vile vile leo nitatoa faida. Nitatoa faida gani? Leo nitakupa ndugu yangu Muislamu aya 10. Kwa wale ambao mnaoishi hapa Dar es Salaam, nitakupeni utaratibu wa kuja kuchukua hizi aya. Nitaziandaa kabisa, unakuja kuchukua kabisa. Nitazitoa hizi free of charge. Kwa wale ambao mnaishi nje ya nchi, tutaangalia utaratibu gani mnaweza na nyinyi mkapata hizi aya, lakini kuna utaratibu wake maalum, nitakuja nitaueleza biidhnillahi taala. Mada inasema ukisoma aya hizi 10 kwa dakika 10 utashangaa kinachotokea mwilini mwako. Ukisoma aya hizi 10 kwa dakika 10 utashangaa kinachotokea mwilini mwako. Kwa nini nimesema hivi? Hizi aya 10 utapokwenda kuzisoma, bi maana unasomea katika maji, unasomea katika maji mathalan, alafu yale maji ukachukua ukayanywa, au yale maji ukachukua ukayaoga. Wallahi ladhim, baada ya kuoga tu kuna hali utakwenda kuiona katika mwili wako, kuna mazingira utakwenda kuyaona katika mwili wako kwa muda mfupi sana baada ya kutumia. Cha msingi wewe katumie, kama unaweza kusoma kasome, kama uwezi basi usomewe. Alafu ndani ya hizo dakika 10 utakwenda kuona kile ambacho kitakwenda kutokea baada ya kusoma aya hizi. Kwa nini tumeleta hizi aya 10? Tumeleta hizi kwa sababu tuko baadhi ya watu wengine tumefanyiwa sihiri, wengine tumefungwa. Nilishaeleza katika darasa za nyuma ambazo zimepita huko, nimeeleza mengi na sasa ninarudia tena yale nilieleza mara kwanza. Kuna mtu mwingine maskini ya Mungu mpaka leo anahangaika na vyeti vyake vya kazi, vyeti vyake anapita kutafuta kazi mpaka leo anahangaika. Wako watu kazi yao wao ni kufanya mainterview tu, lakini kuitwa hawaitwi. Wako watu baadhi yao wako sehemu za kazi wanafanya, wana muda mrefu, wenzao wanapanda vyeo, wao wako pale pale, maskini Mungu, wanajiuliza shida ni nini? Basi wallahi ladhimu, kama utazipata hizi aya 10, nenda kazitumie, nenda kazitumie, zipige hizi ndani ya dakika 10, alafu utanipigia simu utaniambia shekhe wangu. Tena hapa nikupe kabisa nambari yangu ya simu ni 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Hizi ni aya ambazo zinakwenda kufungua, zinakwenda kufungua kabisa. Iwe mtu ana maradhi, pale mwingine ana maradhi yuko ndani muda mrefu amelala, mwingine shida yake yeye pengine miguu inamsumbua tu, hajui kitu gani kinachomsumbua, na kama ni tiba dawa ameshafanya sana, lakini bado ile hali ipo. Nenda katumia hizi aya 10 shekhe wangu, ndani ya dakika 10 baada kunywa yale maji uliosomea hizi aya, utakwenda kuona mabadiliko katika mwili wako biidhnillahi taala. Lakini vile vile wako ambao baadhi yetu vile vile tuko katika nchi za watu, wengine wana shida ya vibali mpaka leo hawajapata, maskini Mungu, yani mpaka leo hawajapata vibali, maskini Mungu. Mwingine ana shida vitu vingine, yupo katika maeneo ya watu, katika nchi za watu, lakini mambo yake bado yamefunga. Nenda katumia hizi aya 10. Na hizi usisome siku moja tu, yaani hata kama utayaona hayo siku moja usiache siku moja. Mithali ziko 10 hizi, basi zifanye kwa muda wa siku 10, zisome hizi kwa muda wa siku 10. Na mimi ninakuomba, Utapokwenda kuzisoma hizi aya kwa muda wa siku hizo 10, nenda kazisome kwa idadi ya namba ya jina lako, kwa idadi ya namba ya nini? Ya jina lako. Ukifanya hivi utafanya vizuri sana biidhnillah, utafanya vizuri sana ukifanya hivi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu katika imani, takwenda kuzisoma hivi sasa hizi aya. Baada ya kuzisoma nitakutajia zinapatikana sehemu gani katika sura gani, ili na wewe uweze kuziandika, uweze kuzichukua na hatimaye ukaende ukazitumia hizi aya. Twende moja kwa moja tukaanze kuzieleza, kuzisoma, na nitakusomea vipande vipande tu ili tuokoe muda mrefu wa video yangu isiwe ndefu, kwa sababu kuna baadhi ya watu video ikiwa ndefu sana huwa hawaangalii yote. Kwa hiyo ni vyema nisome vipande vipande ili wewe uweze kuchukua mwenyewe na ukaweza kwenda kuisoma biidhnillah. Nimesema wale wanaishi Dar es Salaam nitawapa, lakini wao nitaiandika kwa njia ya kombe, alafu yeye akachukue akaoge ama akanywe. Ila kwa mtu anayejua kusoma, kadi kama wewe mwenyewe unajua kusoma, huna haja ya kuja hapa. Mimi nitakutajia nambari za aya, chukua mwenyewe kaziandike, nenda kasome. Ila yule ambaye hajui kusoma, basi atapiga namba hizo za simu inshallah, atakuja nilipo, atapewa kwa njia ya kombe. Tena nitampa free of charge, wala hakuna malipo yote katika hilo biidhnillah taala. Twende kwanza nikazisome, alafu nikuelekeze utaratibu wa kufanya. Twende nikazisome, alafu nikuelekeze utaratibu gani utafanya kwenye hizi aya. Aya mwanzo kabisa ndugu yangu Muislamu, aya mwanzo kabisa katika hizi 10 ni hii inaosema wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma ala Allahi tawakkalna, ala Allahi tawakkalna rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Hii ni aya inapatikana katika sura ya 7 aya nambari 83 iliyomo katika suratu Al-A'raf. Ya pili ni hii inasema walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Hii ni aya inapatikana katika sura ya 7 aya 96 katika suratu Al-A'raf. Nyingine ni hii inasema qul yajma'a bainana rabbana thumma yaftahu bainana bilhaqi wa huwa al-fatahu al-alim. Hii ni surati 7 aya nambari 26. Surati 7 aya nambari 26. Hiyo ni aya ngapi? Ya tatu. Ya nne inasema inna fatahna laka fathan mubina. Hiyo ni aya ya kwanza katika sura ya 48, ina maana ni suratul Fatihi. Hiyo ni aya yake ya kwanza. Ila hiyo ni aya ngapi? Ya nne. Ya tano ni hii inasema qalu atahaddathunahum bimaftaha Allahu alaykum. Hiyo ni aya 76 iliyomo ndani ya suratu Al-Baqara. Ya sita ni hii falamma nasu ma dhakaru bihi fatahna alayhim abwaba kulla shay'in. Hii ni aya ya 44 inayopatikana katika suratu Al-An'am. Nyingine ya saba ni hii jannatin adni mufattahatun alaihim la abwaba. Hii ni aya ya 50 inapatikana katika suratu Sadi, katika surati Swadi. Aya ya 50 inapatikana katika surati Swadi. Nyingine ni hii inasema hata idha jauha futihat abwabuha waqala lahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun, mpaka mwisho wa aya hiyo. Inapatikana katika surati Zumar, inapatikana katika surati Zumar. Inshallah na imani hiyo ni aya ngapi? Hiyo ni aya ya 8. Ya 8 na ya 9 zipo katika hizo surati Zumar. Ukienda katika Zumar utazipata ya 8 na ya 9 inshallah utapata huko katika surati hiyo, katika surati Zumar. Aya mwisho ya 10 ni hii wafutihati samau fakanat abwaba, wafutihati samau fakanati abwaba. Hiyo ni aya ngapi? Ya 10. Sasa ukimaliza kusoma hizo, kuchukua hizo aya 10, utasoma vile vile Suratul Fatiha mara 7, alafu utasoma alam nashrah laka sadraka mara 7 humo humo katika hayo maji.
Alafu hayo maji yatumie kuyanywa, yatumie kuyanywa kama una maradhi. Lakini kama shida yako sio maradhi, pengine mwili wako tu umefungwa, mambo yako mazito, kila unachokifanya kwako wewe kinakuwa kigumu, ahadi zako zinakuwa hazitimii, basi tumia kwa njia ya kukoga. Tumia katika maji, alafu yale maji nenda kayaoge. Ndio maana nimesema kwa wanaoishi Dar es Salaam hapa waje kuchukua tu, waje kuchukua, wafike Majohe, wafike Majohe, ndio kituo kilipo pale, wafike Majohe. Baada hapo watapiga simu namba hizo hapo hizo, basi nitawapatia hizo mimi bure tu, nitawapa free of charge. Free of charge. Na ofa hiyo ninaitoa kuanzia leo, narudia, kuanzia leo Jumapili ya tarehe 19 na Jumatatu kesho ya tarehe 10 na ya tarehe 20. Leo Jumapili ya tarehe 19, Jumatatu ya tarehe 20 ndio mwisho. Ukipiga simu Jumanne umekosa tena shehe wangu. Tena ukipiga simu Jumanne wala usithubutu kuniambia swala hilo. Ukipiga simu Jumanne maana ofa hiyo imeisha. Siwezi kushughulika na hilo. Natoa ofa hiyo bure kabisa leo Jumapili na kesho Jumatatu inshallah tarehe 20. Yule atakayefika basi nitampatia hiyo bure, nitakuwa nishaziandaa na kupatia bure. Ila kwa wale ambao wanaishi nchi za nje, wale ambao wanaishi nje ya nchi, wao nitawatumia katika kwa njia ya WhatsApp, nitawatumia bure inshallah. Nitawatumia bure watu hao. Na wao ofa yao ni kuanzia leo Jumapili hadi kesho Jumatatu, ofa yao itakuwa imekwisha. Baada ya kusema hayo inshallah, nenda katumie ili ukaone maajabu na makarama ya aya hizo. Lakini vile vile si vibaya katika maji utakayesomea aya hizo ukatia baadhi ya vitu kama utaweza, upate habati miski, upate fusho safi, upate miski nyeupe, upate mwangajini na upate kingine kiache. Hivyo vikichukua hivi vinatosha. Changanya mle, kisha baada hapo maji yanaenda kayaogee biidhnillahi taala, unakwenda kufungua mafungo yote yale ya kichawi biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Insha Allah wa ila liqa.